Kuna tofauti kati ya kumsikiliza Mungu na kumwamini Mungu. Unaweza ukawa mtu unayemsikiliza Mungu sana lakini humwamini Mungu. Kama unamsikiliza Mungu lakini humwamini, si rahisi vile vitu vya kiungu kutokea ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kumsikiliza Mungu na kumwamini. Nikupe mfano huu. Alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Blondie aliyeishi Marekani. Na Blondie alikuwa ni mtu aliyekuwa anafanya mchezo wa acrobat, hii ya sarakasi. Sasa huyu mzee ambaye alizaliwa 1824 aliyekuwa anakaa huko, akawa anakaa karibu na mpaka wa Canada na Marekani. Canada na Marekani ni miji iliyo, ni nchi zilizokaribiana, zinapakana. Sasa kulikuwa na gema kubwa sana ambalo lilikuwa linatenganisha nchi ya Marekani na nchi ile ya Canada. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi tofauti ya kumsikiliza Mungu na kumwamini Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya kumsikiliza Mungu na kumwamini Mungu. Huyu ndugu akawa anafunga kamba kutoka gema la upande wa Canada, anaweka kamba kuja kwenye gema la upande wa pili wa Marekani, na katikati kukiwa na mto mkubwa sana unaoitwa Niagara River ambao uko katikati hapo. Na anaweza kutembea kutoka upande huu kwa kamba kutembea mpaka upande wa pili. Tunaelewana jamani? Sasa Blondie siku moja akiwa anafanya maonyesho yake hayo, akatembea katika ile kamba akaenda mpaka upande wa pili. Ilikuwa ni urefu wa kilomita 11 kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kilomita 11. Na anatembea juu ya kamba, anaenda upande huu, anamaliza, anatembea upande wa pili, anakuja mpaka upande wa pili. Sasa siku moja akakusanya watu, maana watu walikuwa wanakusanyika kumuona. Blondie akachukua toroli. Toroli tunaifahamu? Akachukua toroli akaendesha juu ya ile kamba mpaka upande ule, akarudi tena akaendesha ile toroli mpaka upande wa pili. Sasa alipomaliza akawaambia watazamaji wake, akawaambia kwamba bila shaka ninyi ni watu ambao nimewaonyesha michezo yangu kwa miaka mingi. Wakasema ndio. Na akawaambia mmeona jinsi ambavyo ninaweza kutembea juu ya kamba bila kudondoka. Wakasema kweli Blondie, tumeona. Akasema lakini pia nimeendesha toroli mpaka kule na nimerudisha hivi bila kudondoka. Wakasema ndio. Sasa akawauliza akawaambia, sasa naomba mmoja wenu ajitokeze, nimpakie kwenye toroli, nimsukume upande huu, nimfikishe, nimrudishe upande wa pili. Sasa alipowaambia hivyo, watu wakarudi nyuma, hakuna aliyekubali. Sasa Blondie akauliza, si mnaniona jamani, naendesha hapa, niliwahi kudondoka? Hapana. Niliwahi kudondosha toroli, nimeendesha, nimedondosha? Hapana. Nataka tu mtu mmoja nitakayemuendesha hapa, nimpeleke upande wa pili, nimrudishe hivi. Hakuna mtu aliyetokeza. Sasa akatokea mtoto mmoja akamwambia Blondie, mimi niko tayari unibebe. Kwa hiyo kale katoto kakaenda kakapanda kwenye toroli. Blondie akampeleka mpaka upande wa pili, akamfikisha, akamrudisha mpaka upande wa pili, akamrudisha. Baadaye yule mtoto aliposhuka, wale watu wakamuuliza, kwa nini uliwezaje kuamini kwamba Blondie hata kudondosha? Yule mtoto akasema, namwamini Blondie kwa sababu Blondie ni baba yangu. Maana yake ni nini wapendwa? Unaweza ukawa unamfahamu Mungu, unamsikia Mungu, lakini akikwambia njoo nikubebe kwenye toroli, unasema Mungu, hiyo haiwezekani, utanidondosha. Mungu, hiyo iko nje ya hiyo siwezi, hiyo haitawezekana. Jamani, Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Hata ile ambayo akili zetu haiwezi, anaweza kufanya. Sasa si tu kumsikiliza wana wa Mungu, si tu kumsikiliza, inahitaji pia kumwamini. Huyu mtoto wake na Blondie alikuwa na mambo mawili. Kwanza alikuwa anajua juu ya Blondie, alikuwa anafahamu juu ya vitu alivyokuwa anafanya, lakini yeye alienda hatua ya zaidi kuliko wale watu wote, kwamba yeye alimwamini kwamba akipanda kwenye ile wilibaro, maadamu mtu anayeendesha ni Blondie, hatamwangusha. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa na sisi katika mapito tunayopita, wana wa Mungu, na mambo magumu unayopitia, lazima uamini kwamba Bwana, hata kama hili haliwezekani, lakini maadamu tu Mungu amesema mimi ninaweza, linawezekana. Jamani, Bwana asifiwe. Maadamu tu yeye amesema ninaweza hilo, maana yake lazima kitokee. Sasa si tu kufahamu kwa kichwa kwamba Mungu anaweza kufanya, lakini wewe mwenyewe kuingia ili uone kile Mungu anachokitaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ibrania 11:11 tunakutana na Sara. Sara ambaye mara ya kwanza alipoambiwa utapata mtoto alicheka kicheko ambacho hakiwezekani. Lakini Sara baadaye alifika mahali Pa kuamini kwamba kama Bwana amesema hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Sara mwenyewe anakuja baadaye kusema mimi ninaamini kwamba atanipa mtoto kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu katika Ibrania anasema kwa imani Sara akapokea mtoto kwa sababu aliamini kwamba yule aliyeamini ni mwaminifu na lazima atende. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani hicho unachowaza, unachofikiri kwamba ni kigumu, maana mtu ameahidi atafanya, hutaki kuwa na mashaka. Jamani, Bwana asifiwe. Kishindo cha wakoma.